Utoaji huduma bora huleta maendeleo katika nyanja mbalimbali ikiwemo kuishi katika mazingira salama pamoja na afya ya jamii. Sisi sote tumejumuika hapa, ingekuwa PUMA hawazingatii usalama, hawazingatii ubora wa bidhaa zao kwa maana mafuta na lubricants, kuna changamoto nyingi sana zingezalishwa na hayo, pamoja na uharibifu wa mazingira, milipuko mbalimbali na hata kuhatarisha afya za wananchi pamoja na wafanyakazi wao. Kwa hiyo wiki hii ya wateja wa PUMA inaonyesha jinsi gani ambavyo PUMA Energy inajali mchango wa Tanzania wote pamoja na kuzingatia usalama wao. Lakini bidhaa bora huongeza tija ya ufanisi, zinapunguza gharama na kuondoa usumbufu kwa wananchi, watumiaji pamoja na wasio watumiaji. Wiki hii ya wateja ambayo imeandaliwa na tunaizindua asubuhi ya leo inawapa pia wateja wetu fursa ya kujitathmini na kuona mahitaji ya jamii na jinsi gani kama PUMA wanaweza kujipanga zaidi kuhakikisha jamii inapokea na kunufaika na huduma zenu. Kwa hiyo ni fursa azimu ya kukutana na wananchi na walaji wa bidhaa zenu. Kupitia wiki hii ya huduma kwa wateja, nimefurahi kusikia kwamba mtaendelea kuhamasisha utoaji wa elimu ya usalama wa barabarani. Naomba tujipigie makofi kwa hili, ambayo hii inaenda kulenga manufaa ya Watanzania kwa ujumla. Swala la usalama barabarani ni la muhimu kwa maendeleo ya taifa letu na limesisitizwa kwenye mipango na rasimu mbalimbali za kitaifa. Kwetu sisi tunalichukulia hili kama kipaumbele kikubwa sana. Ni dhahiri kwamba tunapofanikiwa kupunguza vifo na ulemavu unaotokana na ajali barabarani kwa kiwango kikubwa inachangia maendeleo ya taifa letu kwa kuzingatia haki ya kila mwananchi ya kuwa na afya njema na kuishi kwenye mazingira salama. Niendelee kutoa rai kwenu kuwa ofisi yangu ya mkuu wa wilaya ya Temeke ipo tayari. Tumekuwa tukishirikiana, tunashirikiana leo hii kufika kwangu hapa ni kuonesha kwamba tunashirikiana na tutaendelea kushirikiana na PUMA Energy kuhakikisha usalama wa watumiaji barabara unaendelea kuimarika kwa maendeleo ya Tanzania. Na nyinyi ni mashahidi, tumekuwa na matukio mbalimbali ya watoto kugongwa barabarani. Kwa hiyo hili mnalolifanya kama kurudisha kwa jamii ni jambo muhimu la kuzingatia, na mimi ofisi yangu tutaendelea kushirikiana katika kusaidia kutoa elimu hususan kwa watumiaji barabara, kilenga zaidi wanafunzi, lakini pia kushirikiana na wenzetu wa TANROADS, TARURA kuweka alama barabarani, kuweka miundombinu rafiki ambayo itazingatia usalama kwa watumiaji wote wa barabara zetu. Mabibi na mabwana, nimefurahi pia kusikia kwamba PUMA Energy Tanzania ilivyojipanga kuendelea kutoa ajira kwa vijana wetu. Tuwapigie makofi PUMA Energy Tanzania. Pamoja na kuboresha huduma zake na kuongeza namba ya vituo vya mafuta, ikiwa ni pamoja na kufika kwenye mikoa ambayo kampuni haikuwa na vituo vya kutoa huduma ya mafuta hapo awali. Pamoja na hayo, hatua hii ya kuongeza uwezo wa kufikia wateja na kutoa huduma bora itachangia kwenye kutoa ajira, kupunguza umaskini, kukuza uchumi na kuleta maendeleo kwa taifa letu. Na nafarijika sana, sijaona mfanyakazi wote wa PUMA akiwa amenuna hapa. PUMA oye! Yaani wote wana furaha, wana bashasha. Hii inadhihirisha jinsi gani sio tu mnatoa ajira. Kwa hivyo mmekuwa ni mfano mzuri, niendelee kuwahamasisha katika hilo na kuendelea kuwapongeza. Na sisi kama serikali tunafurahi sana kuona kwamba uwekezaji mnaofanya nchini kwetu unakuwa na manufaa na tija, na unatoa pia dira kwa makampuni mengine jinsi gani ya kuzingatia ubora wa bidhaa, kwa sababu bidhaa zenu standard iko juu. Lakini pia kwa wale ajira ambao tunatoa kwa vijana wetu, ziwe ajira ambazo zinazingatia ubora, zinazingatia miiko. Sio watu wanaingia kwenye ajira afu wanapata changamoto. Mimi sijasikia changamoto yoyote pale. Sisi pale ofisini kwetu tunapokea changamoto nyingi za vijana kwenye maeneo yao ya kazi. Lakini tangia nimefika Temeke sijasikia changamoto yoyote kutoka kwa wafanyakazi wa PUMA. Kwa hiyo hilo nikiashiria kwamba hamzingatii ubora tu kwenye bidhaa, huduma mnayotoa, lakini hata wale wanaowasaidia kukidhi hii ubora wa huduma mnayoitoa mnawazingatia, na ndio maana pengine mnafanikiwa zaidi kufikia malengo yenu na hata kuyazidi.
PUMA Energy ni kampuni ya mafuta ambayo Inaubia na serikali kwa 50%, na kwa hiyo sisi kwetu wateja wako wanapewa kipaumbele sana. Na kwa leo tunaadhimisha wiki ya huduma kwa wateja. Hili tendo linafanyika kila mwaka kuanzia mwaka 2019, tumelifanya mwaka 2020 na mwaka huu tunalifanya kwa sababu kila tukifanya tendo hili la kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja tunapata mafanikio mengi. Kutokana na hali hiyo, tunapata nafasi kuendelea kuwahimiza Watanzania wote kushirikiana nasi katika kufanya hii biashara ya uuzaji wa mafuta pamoja na vilainishi. Tunapenda kuwajulisha Watanzania wote kwamba tutafanya hii sikukuu ambayo sisi tunaiona kama sikukuu kwetu, wiki nzima tukishirikiana na wateja wetu, tukiwapa huduma njema, tukiweka pia tuna vitu mbalimbali tumeweka katika uuzaji wa mafuta. Kuna ambao watakuwa wanashinda zawadi mbalimbali, kuna ambao watakuwa wanawekewa mafuta kwenye magari yao wakiweza kufanikiwa kutimiza vyote ambavyo tumeviandaa katika wiki hii. Pia PUMA Energy, sisi wateja kwetu tunawapa kipaumbele. Hatuwezi tukasonga mbele, hatuwezi tukafanikiwa bila wateja. Kwa hiyo wateja tunawaangalia kama ndio tunu katika biashara yetu. Tunawapenda sana wateja wetu, tunapenda tufanye kazi kwa usalama, tunashirikiana na serikali wakati wote kuhakikisha mambo yote yanayohusu usalama barabarani yanaenda sawa ili biashara isonge mbele.